Frank Yanga.
Char, vipi mama?
Mambo yanakwenda?
Inakuwaje?
Umetulia?
Kama wewe.
Mimi niko show kali. Kama kawaida 10 24.
Ya, wote kipaji hao.
Wote kipaji. Wao namba chafu hizo.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupitia Kishai Media, ndio hivyo? Mechi Kishai TV mechi imeisha salama.
Kishai TV.
Lakini nishawaambia Watanzania ambao wanajua Kiswahili vizuri na Wamalawi wanaojua Kiswahili vizuri, kwa sababu Malawi unajua wanajua Kiswahili. Tuliwaambia tarehe 29 mwezi wa 10 kuna kutiki. Kila Mtanzania lazima akapige kura na ni haki. Umeshanielewa? Tukawaambia Wamalawi, sisi na sisi hapa Uwanja Taifa kuna mfumo wetu wa kutiki kwenda makundi. Lakini level ya Young Africans sio ya kuwaza makundi. Sisi tunawaza kufika finali au kuchukua kombe kabisa. Na niwakumbushe tarehe 29 kuna kutiki na leo tumewatiki wa Malawi. Maana yake kisasi ni haki. Kama kuna watu ambao walikuwa wanatubishia Yanga haiwezi kwenda makundi, wale kuna moshi fulani wa vibangi bangi ulikuwa unawapitia. Lakini niwaambie hii ndio Yanga, hii ndio Yanga, hii ndio Yanga, hii ndio Yanga.
Haibadiliki.
Haiwezi kubadilika.
Kila siku ni ile ile kwenye ubora wake.
Kila siku ni vile vile, na kuna mambo ambayo tunataka tuyaongeze kwa sababu tumeona kweli tuna mapungufu kidogo kidogo kutokana na haina mchezo tunaocheza. Lakini haiwezi kuzuia Yanga kwenda makundi. Na level yetu ya Yanga sio makundi. Sio nataka tufike finali au tulichukue kombe lile kabisa. Unakumbuka Simba kombe lilifika Zanzibar. Ingekuwa Yanga ndo kombe limefika hapa hivi, tungeliiba kwanza ndo mechi ichezwe.
Ungeliiba?
Yaani kombe Narudia tena, kombe aliondoki.
Kuliiba sasa Frank Yanga.
Na kama kitu ambacho CAF watakisahau, walete kombe ya Tanzania, liwe Yanga walione. Sisi tukiona kombe tu iko tayari kulibaki katika gharama aina yoyote.
Mnachanganyikiwa mkiona kombe.
Yani sisi ni kombe tu tuone.
Badilika kabisa.
Tumwambia Simba mechi ile waliocheza fainali ya kombe la shirikisho, ingekuwa Yanga hapa Tanzania, kombe hapa Tanzania, walinzi ni wa Tanzania, hoteli hilo la kombe ni wa Tanzania. Kwanza tunakuwa tunaliiba kwanza, alafu ndo mechi ichezwe.
Sio kiuwezo sasa hapo.
Sio kiuwezo kwa sababu CAF sawa, kuna kamtindo fulani, vilabu fulani ndio vichukue makombe, lakini nitakawahakikishia kwa msimu huu Yanga inakuwa ni timu ya kwanza. Wewe hifadhi hivi leo. Inakuwa ni timu ya kwanza kuchukua kombe, na nataka nikuhakikishie tunachukua kombe.
Kwa nini unapata ujasiri wa kusema kwamba mnachukua kombe?
Aina ya mchezo tunaocheza, of course sisi ni sasa na wewe unapika. Ukipika maana yake ukishaiandaa mboga, kazi ya chumvi ni jambo dogo sana. Maana yake kwamba unaweza unaweka chumvi unalamba.
Ila utaalamu sana kwenye chumvi hapo. Kizingua hapo ndio umeharibu juu.
Ya, unatia unalamba, unatia unalamba. Hujaribu. Yanga ndio kilichobakia hapa. Sasa hivi unalamba kidogo. Unalamba kidogo. Maana hata sasa hivi Yanga hii hata wewe mwenyewe unaweza kujua madhaifu yako pale na pale.
Wewe madhaifu ya Yanga unaona wapi kwa sasa hivi?
Yangu sasa. Hiyo ni kodi yangu.
Lakini umeyaona.
Mimi nayaona na nayafahamu. Umeelewa? Na tutayafanyia kazi na uhakika. Kwa sababu sasa hivi Mungu kuna kitu ametuletea, kwa maana tumeshacheza mechi hizi. Kuna mapumziko karibia ya mwezi mzima. Timu yetu itarudi kwa ubora mkubwa sana. Na niwahakikishie hata sasa leo hii hawa Malawi wakitaka tucheze mechi tena ya kirafiki tuende kwao tena, tunaweza kushinda tena.
Sasa leo hapa kila mtu anamtaja mfungaji wake, wananichanganya. Kila mtu unayemuuliza hapa kwani magoli kafunga nani? Kila mtu anataja wafungaji wake. Wewe wafungaji wako akina nani? Wafungaji wa leo.
Jamani.
Ndio mimi najiuliza kwani hapa mechi watu walikuwa wanaangaliaje? Wamekuja kweli hapa? Kila mtu anamtaja mfungaji wake.
Kipaji.
Yaani wewe malizia hapa, angalia.
Narudia tena. Kuna mtu nimemchora namba ngapi?
10.
Namba 10. Kafunga. Na beki ambaye anaweza akacheza Real Madrid, anaweza akacheza Barcelona, anaweza akacheza Bayern Munich, lakini mpira ni bahati. Unaweza kuwa na uwezo mkubwa lakini usicheze Ulaya. Dickson Job.
Job unacheza kote huko?
Rudia tena. Dickson Job anaweza akacheza Real Madrid, akacheza Paris, akacheza na Bayern Munich. Lakini kwa sababu mpira ni bahati, anacheza Young Africans.
Kwa ajili ya bahati tu, lakini la sivyo asingekuwepo hapa.
Yaani nasema unaweza kuwa na kiwango bora kabisa, lakini usicheze Ulaya, unacheza tu hapa hapa Yanga. Lakini yote yanatokea kwa sababu maisha ni bahati. Inaweza ikatokea, lakini ingekuwa kweli ni uwezo. Hivi Dickson Job na Maguire nani ambaye ana uwezo wa kucheza vizuri? Wewe jiongeze.
Job anamzidi Maguire eh?
Na niwaambie
Anamzidi Maguire eh?
Sio 1%, 200%. Na nathibitisha kwa sababu gani? Ukiangalia kwenye national team anafanya vizuri. Ukiangalia kwa Yanga anafanya vizuri. Maguire kwenye national team anatoa boko. Maguire kwenye Man U anatoa boko. Kwa nini Dickson Job asicheze nafasi ya Maguire pale Man United?
Na lazima fresh tu.
Na anazima vizuri na watu wanafurahia na maisha yanaenda. Lakini ni bahati tu kwamba mmoja yuko Ulaya, mmoja yuko Tanzania.
Umependeza lakini.
Ya, vibaya.
Safi kabisa.
Au?
Eh?
Au sijapendeza?
Pendeza, mimi nimependa kawaida yako kupendeza bwana Frank Yanga.
Haya, nashukuru bwana, nashukuru.
Lakini kwa kuona hivi Yanga yako unaiona kabisa mnakwenda kutoboa huko mbele, maana huko wakubwa kwa wakubwa huko.
Na narudia tena, mimi nizungumze fact sasa ya kimichezo. Kweli tuna changamoto kwenye timu yetu, lakini kutokana na aina ya mchezo ambao tunaucheza, maanake watu ambao wako nyuma, tuna imani sana na viongozi. Hili jambo ni dogo sana kwa Young Africa, litarekebishika na mwisho wa siku tutafanya vizuri, kwa sababu bora anayeona huku kuliko ambaye anaenda kuona mwishoni huku. Sisi tunaona na tutayafanyia kazi na uhakika timu yetu itafika nchi ya ahadi.
Kila la heri bwana Frank Yanga.